Cops Enemy ni filamu ambayo ina directors zaidi ya mmoja. Right now niko na miongoni kati ya madirector wa filamu hii kutokea hapa nyumbani, Neema. Heshima yako.
Safi, mambo.
Shwari kabisa. Kwanza tungependa kufahamu maudhui ya filamu hii Cops Enemy ni yapi?
Yes, kama nisifungue sana movie, lakini it's a life story ikiwa na love story kama 87%. Yes, it's a good story. Ni filamu nzuri sana. Yeah.
Mmeanza kuiandaa kuanzia mwaka 2016 na mwaka huu mwezi wa tatu mnaitoa. Kama directors hapa nyumbani, ugumu ulikuwa uko wapi yani katika kuandaa hii?
Uzuri sikuwa kwanza kwenye timu ya watu ambao walikuwa wanaiandaa hii film. Mimi nilihusishwa kudirect scenes ambazo walihitaji ziwepo kwenye movie yao ambazo walitaka zishutiwe hapa nyumbani. Na ilikuwa ni kazi ambayo waliapproachiwa na hisi ni directors wengi, ikiwa kwamba watu wapeleke CV zao na kwamba walifanya kazi ipi na ipi. So ukishapeleka na sample ya hizo kazi zako, wenyewe walijua wanafanya nini. Kwa hiyo nikapata nafasi, nikaambiwa umechaguliwa katika wale directors tunaowahitaji, lakini right now mko 10, lakini tutamhitaji mmoja tu. Kwa hiyo tutaku update baada kama mwezi mmoja na nusu. Nikapata email tena kwamba wewe ndio tumekuchagua kuwa director ambaye utasimamia hapa nyumbani, lakini unahitajika kuja kuwa trained. Tumeona kazi zako, tumeona uwezo wako, lakini tunahitaji pia sisi tukwambie nini tunataka au tunataka udirect kwa mfumo upi. Basi wakafanya process zote wao, nikaenda Australia nikapata hiyo short course ya 4 weeks, then nilivyokuwa tayari trained nikarudi na nikaifanya kazi yao. Kwa hiyo nikafanya kitu ambacho wao wametaka nifanye na wamenielekeza nifanyeje. Sikupata changamoto kiukweli. Yes.
Safi. Taarifa njema ni kwamba filamu hii ina wasanii kutoka nchi mbalimbali, Australia, kuna Ghana, lakini pia hapa nyumbani. Kwa hapa nyumbani kuna wasanii zaidi ya mmoja, yuko Anti, yuko Wema, yuko Stanley. Tungependa kufahamu karakta ya Wema katika filamu hii ni ipi, tukianzia hapo kwanza.
Wema karakta yake amecheza kama mke. Yes, ni mke, mama wa nyumbani ambaye hajaajiriwa, lakini mke mwenye mapenzi, lakini ana wivu sana kwa mume wake. Yes.
Safi. Lakini pia uzuri ni kwamba filamu hii mna mpango muipeleke kwenye platform ya Netflix. Kwa hiyo ni wakati pia sanaa yetu ya Bongo Movie kusogea mbali. Katika hili, kama director wa filamu hili, unazungumziaje?
Kwanza hiyo opportunity tuliyopata mpaka kufikia sasa hivi kama kwenye 70-75% ni nzuri. Kwanza tumekuwa kama surprise, lakini tumepokea kwa furaha sana, ingawa sio 100%. Kuna vitu bado wenyewe wanaendelea kuvikagua kwa ubora wanaotaka. Tunajua ile ni kampuni kubwa sana, haichukui kazi ovyo. Kwa hiyo wanataka kupata ubora wanaohitaji wao. Kwa hiyo hiyo 25% kama Mungu akipenda wakalizika na vigezo vilivyoko kwenye kazi yetu, then tutakuwa pia ni watu wa pili, kwa sababu wa kwanza ni Genevieve. Yes, kwenye Lionheart. Kwa hiyo tukiwa na sisi wa pili kwa Tanzania tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Yes.
Ni kweli ni taarifa njema kwetu. Lakini wewe ni manager wa Wema Sepetu kwenye filamu. Tunafahamu pia amefungiwa na bodi ya filamu. Tangu alipofungiwa mpaka sasa, kwa Wema kipi kimepungua, kipi kimeongezeka katika industry kwa upande wake?
Katika kufungiwa kwa Wema, kwanza kikazi imemuathiri, kwa sababu film ndo kitu ambacho si tu anakipenda, ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo kitu kikisha kwa kazi yako alafu ukastopishwa kufanya, inakuathiri kwa kiasi kikubwa, lakini lazima atumikie adhabu kwa sababu kweli alikosea na alikiri amekosea, kwa hiyo lazima sheria ifuate mkondo wake. Kwa hiyo kaipokea adhabu kwa mikono miwili, anaitekeleza, na hope akishakamilisha wanachokitaka wakaridhika na mwenendo wake watamfungulia. Imemuathiri sana kwa sababu yuko benchi hafanyi kazi, kwa hiyo inamuumiza. Yes.
Labda bodi ya filamu haijagusia ni lini watamfungulia na kuwa huru kufanya kazi zake za sanaa.
Hapana, bado, kwa sababu walisema wanamfungia kwa kipindi ambacho hakijulikani. Kwa hiyo wao ndo watakaoamua kama mwakani, mwaka huu, baada ya miaka mitatu, mitano, miezi miwili, mwezi mmoja, yani wao ndo wataamua sasa tumeridhika na Wema, then tunaweza tukamfungulia.
Ikatokea mpaka mwezi wa tatu hajafunguliwa na mkawa mnazindua filamu hii, hataruhusiwa kufika.
Hataruhusiwa, sio tu watatu yani asipofunguliwa hata kwenye tuzo za Azam kwa si yupo, lakini hataruhusiwa kukanyaga pale, hata red carpet hataruhusiwa.
Kwa hiyo mpaka afunguliwe atajihusisha na kazi zote za filamu. Kwa sasa no.
Kwenye issue ya mtonyo, labda mapato yakipatikana anaruhusiwa kupewa?
Ya kuhusu hii kazi. Hii kazi alishalipwa, walifanya contract, ameshalipwa, hadai kitu, yes.
Labda cha mwisho kwa mashabiki kuhusu filamu hii ya Cops Enemy, unawaambia nini kama director?
Kwanza kikubwa ni filamu ambayo tujivunie lugha yetu ya Kiswahili ipo. Kwa hiyo watu wengi watakaoiangalia watakijua Kiswahili, watajua lugha yetu. Of course watataka kujua hii lugha ni origin yake ni nchi gani, watajua Tanzania, kwa hiyo tutakuwa tumeitangaza nchi yetu. Pili ni movie kubwa nzuri ambayo wasanii wetu wa Tanzania wamepiga hatua kuweza kuwa selected na kuifanya hiyo movie. Kwa hiyo tatu ni kwa naomba sana support ya Watanzania. Tusiwe tu tuna criticize vitu bila kusupport. Support then criticize kwa kujenga, sio kwa hate. Mwambie mtu kwamba hiki umekosea, next time afanye kitu kizuri. Yes, iko ndo.
Safi. Get ready. Mwezi wa 3 mwaka huu ndio uzinduzi wa filamu hii. Subiria tuweze kuona ubunifu na ujuzi uliofanyika huko. Niite Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.